Deni la maiti shafariki, basi katika mambo ambayo yanawajibika watu wayafanye kumfanyia maiti, qada'u dainihi, ni kulipa deni lake. Watu waharakishe kumlipia madeni kwa ushahidi lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Imam Ahmad wa Ibn Majah na Ibn Majah wa Tirmidhi na Tirmidhi, wa hasanahu, na Tirmidhi akaisema hadithi kuwa ni hasan, hadithi ambayo an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani juu yake amesema, nafsul mu'mini, nafsi ya muumini, muallakatun bidainihi, inaning'inizwa kwa kupitia deni lake, hata tuqdha, mpaka lilipwe. Yaani wewe ukifa una deni, basi nafsi yako itazuiwa, haihukumiwi kwenye hukumu, haihukumiwi kupelekwa peponi wala motoni, itazuiwa tu pale pale mpaka deni lake lilipwe. Ay, yani amruha mawqufun, jambo lake litasimamishwa, la yuhkam laha, hapatahukumiwa kwa nafsi hiyo, binajatin, kufanikiwa, wala hilakin, wala bihilaki, wala kuangamia. Au kwa lugha nyingine, mahbusatun anil janna, atazuiwa kutokana na peponi, asiingie hata kama ni mtu wa peponi. Wa hadha, lakini hii ya kuzuiwa, fi man, kwa yule ambaye mata, amekufa, wataraka malan, na akaacha mali, yuqdha minhu dainuhu, mali ndio wataraka malan, akaacha mali, yuqdha minhu dainuhu, mali ambayo inawezekana kulipwa deni lake, lakini ikaa hapa kulipa. Aliyekufa na deni na mali anayo ya kulipa deni hakulipa, ndio ambaye atazuiwa huko. Ama man la mala lahu, ama yule ambaye hana mali, amekufa kaacha deni lakini hana mali yeye ya kulipa. Wamata, na akafa, aziman, hali ya kuwa ana azma ala alqadai ya kulipa, alikuwa na nia kulipa lakini ndo hana. Mtu kama huyu, fakad thabata, imethibiti, anna Allah ta'ala, kwamba Allah mtukufu, yaqdi anhu, atamlipia deni hilo. Aliyekufa akaacha deni na hali alikuwa na mali ya kulipa hakulipa, huyu ndiyo ambaye atazuiwa nafsi yake. Ile hadithi inasema nafsul mu'minu muallakatun bidainihi hata yuqdha, inahusiana na yule ambaye ana deni na uwezo wa kulipa alikuwa nao hakulipa. Lakini aliyekufa akaacha deni ambaye hana uwezo wa kulipa, ila alikuwa na nia kwamba nitalipa nikipata, hajapata, kafa akaacha deni, huyu zimekuja hadithi kwamba Allah anabeba dhamana, yeye hatozuiwa, atamlipia Allah huyo. Wa mithluhu, na mfano wa huyo, man mata, yule aliyekufa, wala humalun, ambaye naye kafa anaye mali ya kulipa, lakini wakana muhibban liqadai, na akawa anapenda kulipa, lakini walam yaqdi min malihi, hawakulipa kutokana na mali yake, warathatihi, warithi wake, kwamba yeye alikuwa nayo mali na alikuwa anapenda kulipa, lakini hakuwahi kulipa, kafa na warithi wake hawakumlipia. Huyu na yeye hatofungwa, hatozuiwa, atalipiwa na Allah. Fa inda al-Bukhari, kwa upande kutoka na Imam Bukhari kapokea hadithi min hadithi Abi Huraira, kutoka na hadithi ya Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume amesema, man akhadha amwala nasi, yoyote atakayechukua mali za watu kwa njia ya mkopo, yuridu adaaha, akawa anakusudia kulipa, adda Allahu anhu, basi Allah atamlipia. Lakini waman akhadhaha, atakayezichukua mali hizo, yuridu itilafuha, anakusudia kuziharibu, hakusudii kulipa, anakusudia kumharibia mwenyewe, basi atlafahu Allahu, na yeye ataharibiwa na Allah. Hadithi warawa Ahmad wa Abu Nuaimi, kapokea Ahmad na Abu Nuaimi wal Bazzari na Bazzari wa Tabarani na Tabarani, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani juu yake amesema, yud'a bi sahibi daini, ataitwa yule mwenye deni siku ya Kiyama, anayedaiwa yani, yaum alqiyama, siku ya Kiyama, hata yukifa baina yaday Allah, mpaka atasimamishwa mbele ya Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Fayakulu, Allah atamuuliza huyu mtu, yabna Adam, we mwanadamu, Fima akhadta lihadha dain, ulilichukua kwa sababu gani deni hili wewe? Fima akhadta hadha daini, kwa sababu gani ulichukua deni hili? Wa fima dhayata, na kwa nini ukapoteza hukuka nasi, haki zao? Umechukua madeni alafu umepoteza tu haki zao, kwa nini? Fayakulu, mja atajibu, ya Rabbi, mola wangu, innaka ta'lam, wewe unajua vizuri, anni, kwamba mimi akhadtuhu, nimelichukua kweli deni hili, lakini falam akul, sijala mimi, walam ashrab, wala sijanywa, walam udhai, wala sijapoteza deni la mtu hili, walakin, lakini ata alayya, kumepita kwangu mitihani, imma harku, ima kulipita mtihani wa kuungua moto, nyumba yangu zikaungua na mali nilizokopa, wa imma sirku, ima kaja mwizi kaiba, ndo maana nimepata deni hili mimi. Sio kama tuko pamoja? Lakini ikiwa kwamba ni hivyo, sio kwamba mtu akiwa naye atajibu hivyo tu. Yule ambaye yeye kweli kayapata madeni kutokana na mambo ambayo yako nje ya uwezo wake, anasema mimi sikuchukua kwa sababu sikuzila hizo wala sikuzinywa mimi wala sikuzipoteza, lakini ata alayya, lakini kumepita kwangu mtihani, imma harkun, ima kuungua moto, wa imma sirkun, ima kuibiwa, pameingia mtu kaiba ndio kaniachia deni, wa imma wadhi'a, ima zimepotea tu. Fayakulu Allah, Allah atamwambia sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu, ikiwa lakini ulikuwa kweli ni kwenye hilo. Wa ana ahaqu, na mimi nastahiki, man aqdha anka, ya kukulipia wewe, nitakulipia. Basi fayadu Allaha bishaiin, Allah ataagizia kitu kiletwe, kitaletwa kitu, fayadhahu fi kaffati, itawekwa katika mezani au kifati, katika lile kapani, twaita kapani kwetu nyewe mwahitaji, utajua nyewe. Kwenye lile kapani, mizani hii la mezani yake, lile bakuli la mezani, sawa, nalotilia huku mawe huku nini, basi kile kitu Allah ataleta kitu kitatiwa kwenye mezani yake, basi kitatia uzito, kama ndo analipiwa nini deni yule aliyekopwa deni lile, maana Allah anamlipia. Basi kikitiwa kile kitu kwenye kafati mezani hii, kwenye ile bakuli la mezani yake, fatarajaha hasanatuhu, yatapata uzito mema yake, ala sayiatihi, kuzidi maovu yake, maanake itainama upande wa mazuri, upande wa thawabu. Fayudkhilu aljannata, kwa hiyo ataingia peponi, bifadhili rahmatihi, kwa fadhila za rehema zake Allah. Wakati kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama, na alikuwa mtume rehema na amani juu yake, yamtaniu ani sala, mtume kwa upande wake alikuwa anakataa kumswalia ala madyunin, kwa yule mwenye madeni. Mtume mwenye madeni alikuwa hawaswalii mwanzoni. Kiuliza, jamani, huyu anadaiwa, akiambiwa adaiwa, asema njoni mumswalie, mimi siswalii mpaka atoke mtu abebe dhamana. Alikuwa haswalii mwanzoni, baadaye akawa anawaswalia. Falamma fataha Allahu alayhi, wakati alipopewa ushindi wa kuiteka miji albilada, kuiteka miji, Mtume sallama akawa sasa Uislamu una mali, baitul mali imejaa, wa kathrat alamwali, mali zikawa nyingi kwenye baitul mali. Hapo ilikuwa sala, Mtume alikuwa akiswalia ala man mata madyunan, kwa anayekufa na deni akimswalia, maana alikuwa analipa yeye, baitul mali ndio inalipa. Wakadha anhu, na alikuwa akimlipia mwenye deni. Wakala, na alisema akatangaza kwa kinywa kipana sana, baada ya Waislamu kuwa na mali sasa. Fi hadithi al-Bukhari, kwenye hadithi al-Bukhari Mtume akasema, ana aula bil mu'minina, mimi ndiyo nastahiki kushughulikia matatizo ya waumini, min anfusihim, kuliko wanavyostahiki kujishughulikia wenyewe. Kwa hiyo faman mata, yoyote atakayekufa kuanzia leo, wa alaihi dainun, na akawa ana deni, walam yatruku wafaa, lakini kawa hakuacha wa kumlipia, hajaacha cha kulipia, basi fa alaina qadauhu, ni wajibu wetu sisi kama daula, serikali kumlipia. Tumekaa sana lipa yeye kwa baitul mali. Waman taraka malan, na aliacha mali, faliwarathatihi, mali hiyo haitachukuliwa baitul mali, ni kwa warithi wake. Akiacha deni basi yasema twalipa sisi, madhali hana cha kulipa. Kaacha mali, mali ni kwa warithi wake. Kwa hiyo baada ya Mtume sallama kupata ushindi kuiteka miji mengi, ikawa sasa Uislamu una nguvu, Daula Islam tayari baitul mali ina mali. Mtume sasa ikawa yale maswala, jamani ana deni si la swali, alikuwa anaswalia deni inalipa baitul mali kama hana wa kumlipia. Wa fi hadha, na katika hili ma kuna kitu ambacho yadullu kinafahamisha ala anna man mata mudinan, mwenye kufa akiwa na deni, istahaka an yuqdha anhu, inastahiki kulipiwa min baiti mali almuslimina, kutoka kwenye baiti mali almuslimina, maana yake benki ya Waislamu. Wa yu'khadhu min sahami algharimina, kule kwenye baiti mali kutachukuliwa kwenye lile fungu la wale wenye madeni. Tulipita kule katika zaka, Innama sadaqatu lilfuqara wal masakini, kaenda wal gharimina, wa wenye madeni wana hisa yao mle au wana bajeti yao katika zaka. Kwa hiyo huyu aliyekufa na madeni atalipiwa kupitia ile tunaita kaunti ya wenye madeni, sawa. Kule baitul mali kwenye kaunti ya wenye madeni ndiyo ambayo itatumika kulipia hawa min samil gharimina, ambayo hii fungu la wenye madeni ahadu masarifi zaka, ni moja katika kaunti au matumizi ya zaka, basi inatolewa kwenye kaunti hiyo. Wa anna haqqahu, na kwamba haki yake huyu kama ni Muislam, la yasqutu bimautin, haitaanguka kwa sababu ya kwamba kafa. Hata kama kashakufa ana haki yake kwenye fungu la wenye madeni, kwa hiyo atalipiwa kupitia fungu lile. Istihbabu duai wal istirja, jingine ambalo linafaa na linatakiwa mtu akishafariki, basi inapendezeshwa sana aduai, kumuombea dua, wal istirjai, na kuistirjai. Istirjai ni ile kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inda almauti, pale mtu akishakufa unatakikana umuombee dua na ulete istirja, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yustahabu, inasuniwa an yastarjaa almu'min, kuleta istirjai muumini, wa yad'u Allaha, na amuombe Allah, inda mauti ahadin aqaribihi, pale anapofariki mmoja katika jamaa zake, bilati, aombe dua zifuatazo. Rawa Ahmadun, amepokea Imam Ahmad wa Muslim na Muslim, an Ummi Salama radhiyallahu anha, kutoka kwa Mama Salama Allah mridhie, qalat, amesema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume rehma na amani juu yake akisema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, tusibuhu musiba, ambaye utampata msiba, fayakula, akasema dua hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kwanza akastarjaa akasema hakika sisi wote ni wa Allah, wa inna ilaihi, na sisi sote kwake, rajiuna, tutarejea. Alafu akaomba dua akasema, Allahumma ajirni fi musibati, Mola wangu nilipe katika msiba wangu huu, wakhlif li, na niekee mimi badala khaira, iliyokuwa bora, minha, kuliko hii ambayo imeondoka. Asema atakayesema hivyo hakuna illa ajarahu Allahu taala, isipokuwa atalipwa na Allah mtukufu, fi musibati, katika msiba wake huo, wa akhlafa lahu khairan, na atapewa badala ya kilichokuwa bora, minha, kuliko hicho kilichoondoka. Qalat, akasema Mama Salama, falamma tufiya Abu Salama, alipofariki Baba Salama mume wake huyu, anasema qultu, mimi nikasema hayo maneno, kama amarani ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama vile alivyoniamrisha Mtume niseme, nikasema basi ni kweli bwana. Fa akhlafa Allahu li khaira, Allah akaniletea kilichokuwa bora, minhu, kuliko Abu Salama, Baba Salama, akawa nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaniletea Mtume, ndio akawa mumewe sasa. Pili, wa fi Tirmidhi, na kutokana na Imam Tirmidhi, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Baba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani juu yake amesema, idha mata waladul abdi, anapokufa mtoto wa mja, qala Allahu ta'ala limalaikatihi, Allah husema kuwauliza malaika wake, si kwamba hajui, hapana, anawauliza tu, anawauliza kabatum walada abdi, mumechukua roho ya mtoto wa mja wangu? Fayakuluna naam, hujibu ndio. Fayakulu, Allah huwauliza tena, kabatum thamarata fuadihi, mumechukua tunda la moyo wake?
Fayakuluna, hujibu naam, ndio. Fayaqulu, Allah huambia, famadha kala abdi, haya mlipochukua hilo tunda kasema nini mja wangu? Fayakuluna, husema hamadaka, ikiwa ulitoa, lakini kweli sio kila mtu anasema hivyo. Hamadaka, tulipochukua amekushukuru wewe, kasema alhamdulillah, wastarja, alafu akastirja akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ikiwa ni hivyo, kama wewe hukukufuru, fayaqulu Allahu ta'ala, Allah husema mtukufu, ibnu liabdi, mjengeeni mja wangu baitan fil janna, nyumba peponi, wasammuhu, na iiteni nyumba hiyo baitil hamdi, nyumba ya shukurani. Kwa unajengewa nyumba kama haukukufuru. Kala hadithun hasan, akasema hadithi ni hasan. Tatu, wa fi al-Bukhari an Abi Huraira, kutoka kwa Imam Bukhari imepokewa kutoka kwa Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani yake amesema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu. Hii ni hadithi al-Qudusi, maana yake mali abdi, hakuna kwa mja wangu almu'min, ambaye ni muumini, indi kwangu, jazaa, hakuna malipo ya kumlipa, idha qabidtu safiyahu, pale ninapomchukulia kipenzi chake, yani pengine mtoto wake, macho yake, min ahli dunia, katika vitu vya duniani, thumma ihtasabahu, kisha akataraji mema kwa Allah, illa aljanna, isipokuwa malipo yake sina ya kumpa isipokuwa ni pepo tu. Yani Allah kakunyang'anya, kakuchukulia kitu chako kilichokuwa kipenda, kama mtoto wako, pengine macho, iwe ni mali, iwe ni kitu gani, basi kimeondoka kwako, lakini kwa hukukufuru, ukashukuru, ukastarjai, asema sina cha kumlipa ila ni pepo. Nne, wa an Ibn Abbasi, kutokana Ibn Abbasi anazungumza fi qauli llahi ta'ala, kuhusiana na kauli yake Allah mtukufu isemayo, alladhina idha asabathum musiba, wale ambao unapowapata msiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote ni wa Allah na kwake Allah twarejea. Ulaika, hao, alaihim salawatu min rabbihim, wana sifa nyingi kwa Mola wao, wa rahma, na rehema, wa ulaika humul muhtaduna, na hao ndio walioongoka. Qala, akasema akhbara Allahu azza wa jalla, ameeleza Allah mwenye nguvu aliyetukuka, anna almu'mina, ya kwamba muumini, idha sallama al-amra, anapolisalimisha jambo lake, lillahi, kwa Allah, warajaa wastarja, na akarejea kwa Allah, na wastarja, akaleta istirja, inna lillahi rajiuna, inda almusiba, pale anapopata msiba, kutiba lahu thalatha khisalin, anaandikiwa yeye mambo matatu. Min alkhairi, yote ni khairi. Kwanza as-salatu, sifa min Allahi, kwa Allah, warahma, na rehema, wa tahqiqi sabili alhuda, na kuhakikishiwa au kuthibitishiwa njia za uongofu. Yote anayapata. Istihbabu ilami qarabatihi au istihbabu ilami qarabatihi, inasuniwa kuwapa taarifa jamaa zake, wa ashabihi, na rafiki zake, bimautihi, kwa kifo cha mtu wake. Yani ni sunna mtu anapopata msiba kuwaeleza jamaa zake kwamba jamani, nimepata msiba kadha kadha. Istihbabu ilami qarabatihi, inasuniwa kuwaeleza jamaa zake, wa ashabihi, na rafiki zake, bimautihi, kwa mauti ya mtu wake aliyefariki. Istahabba alulamau, wamesunisha na wakapendezesha wanavyuoni, ilama ahlul mayiti, kufahamisha, kuwapa taarifa watu wa marehemu, wa qarabati, na jamaa zake, wa asdiqaihi, na rafiki zake, wa ahlu salahi, na wale watu wenye wema waliokuwa ni watu wema, bimautihi, kuwaelewesha kifo cha mtu aliyefariki. Kwa lengo gani? Liyakuna lahum ajrun, ili na wao wakajipatie ujira, kwa sababu kuhudhuria kwenye mazishi kuna ujira mkubwa. Lakini mimi niseme leo sisi hatupati, asilimia kubwa hatupati, kwa sababu ujira huo una masharti. Hayo masharti leo sisi hatuyatimizi. Masharti ya kupata ujira, Mtume kasema atakayehudhuria Kwenye maziko kumshindikiza mwenzake mpaka akasaliwa, lakini kwa imani wa ihtisabu, kahudhuria akiwa na imani na ihtisabi kutaraji malipo, basi anapata kirati moja. Na akienda akasindikiza mpaka akafukiwa kule akazikwa kabisa, anapata kirati nyingine ya pili. Akaulizwa kirati nini? Akasema kirati moja ni sawasawa na mlima wa Uhud. Kwa hiyo sisi masharti hatutimizi, hatupati kirati, si hatuendi kwa ihtisaba. Unakwenda kwa sababu ukaonekanwe. Tena mtu anasema fulani kafariki na mimi ngoja niende nikaonekanwe, kwa sababu kama hukuonekanwa watu watasema yule bwana hashiriki. Kwa unakwenda kwa kuonekanwa, tena unajipitisha pitisha hasa mbele ya wale ili wakuone sasa kama ulihudhuria na wewe. Kwa hiyo ulichoendea ni kuonekanwa, sio imani ihtisaba. Utapata hicho kuonekanwa na watu watakusifu sana, fulani mashallah, akianguka mtu yuko bega kwa bega kabisa, utakusifia. Lakini kwa Allah utakuwa hauna kitu. Ili upate malipo uwe umekwenda kwa imana na ihtisaba, basi utarudi na kirati mbili. Kwa hiyo inatakiwa uwape taarifa hawa kwa lengo liyakuna lahum ajr, ili wapate ujira na wao, almusharika, ule ujira wa kushirikiana fi tajhizihi, katika kumuandaa yule maiti, na wanalipwa kwenye lile. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu aljamaa, kwa kilichopokewa na jamaa, kundi la maulama wa hadithi, an Abi Huraira, kutoa Abi Huraira, anna nabiy sallam, kwamba mtume naa linnasi, aliwapa taarifa watu, aliwatangazia watu Najashi, kifo cha Najashi, aliwapa taarifa fil yaumi alladhi, kwenye ile siku ambayo mata fihi, alifariki Najashi. Mtume aliwapa taarifa masahaba zake kwamba jamani, mwenzenu amefariki, tutokeni tukamswalie. Wa kharaja bihim, na akatoka mtume na watu hao ila almusalla, wakaenda kwenye ile uwanja wao wanaoswalia swala za maiti. Alipofika fasaffa ashabahu, wakapanga safu watu masahaba zake. Wakabbara alaihi arbaa, mtume akawaswalisha takbira nne kama kawaida za kuswalia maiti, takbira nne tulivyozoea, si kwamba kuna nne peke yake.